Kwa sababu Yesu ni mwenye mamlaka na alizungumza kwa mamlaka. Na leo tutatumia mamlaka juu ya tatizo lako. Mamlaka kupitia maneno ya Yesu, utakapoyasikia, ukayaamini, ukatenda kama alivyosema, inaenda kuwa. Yesu alikuwa na mamlaka juu ya magonjwa yote, na hata sasa bado ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anayo mamlaka juu ya matatizo ulionayo. Tunamuona huyu mtu ni mgonjwa miaka mingi, amepooza miaka mingi. Anamwambia, inuka, jitwike godoro lako uende. Ndio maana leo kutakuwepo na maombi ya kishindo. Cha nini? Cha wakoma. Kwa nini ni maombi ya kishindo cha wakoma? Kwa nini Yesu aliponya wagonjwa na hata sasa bado anaponya wagonjwa? Kwa ajili ya utukufu wa Baba yake ambaye ni Mungu wetu, ni Baba yetu ambaye anatuhurumia, anatuonea huruma asubuhi, mchana na jioni. Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo. Na aliwaponya wote kwa sababu aliwahurumia, na Yesu anakuhurumia. Ngoja turudi kwenye moyo wa somo. Kwa nini maombi ya kishindo? Katika taifa la Israeli, nyakati za Elisha, kulikuwepo na njaa. Njaa hiyo ilipelekea watu kula mavi ya njiwa. Sisi hapa Tanzania hatujawahi kula mavi ya njiwa, ila katika kipindi cha Mwalimu tulikula makopa meusi, ugali mchungu, chakula cha farasi. Ugali wa Yanga ni chakula cha farasi kule Marekani. Miaka yote ile tuliishi katika kipindi cha dhiki, njaa. Ukisikia gari linaunguruma unajua ni gari la unga, ni gari la sukari. Kumbe ni gari la maiti, kumbe ni gari la takataka. Wenzetu miaka 3 kuna njaa, wakawa wanaenda kuokota mahali walipokuwa wanafugia njiwa, wananunua yale mavi ya njiwa, wanasaga, wanapika chakula. Sisi tungekula mavi ya kuku, lakini hatutakula mavi ya kuku. Tutakula unga mzuri, chakula kizuri na mafuta. Mungu huweza kubadilisha maisha yako ya dhiki kuwa furaha na kicheko. Mungu huweza kubadilisha msiba na kilio kuwa shangwe na kelele za furaha. Na leo Mungu abadilishe msiba wako, kilio chako, huzuni yako kuwa kelele za furaha. Hao wagonjwa ambao Yesu aliwaponya walioza, walikuwa wananuka, watu waliwachoka, watu waliwakimbia, watu walitumia gharama wakatoa msaada mpaka wakachoka. Lakini kwa Yesu kishindo kilitokea, na leo kishindo kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Turudi kwenye moyo wa somo. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7, na hapa tunaona neno la mtu wa Mungu linanenwa kwa mkuu wa nchi mfalme wa nchi, kwa sababu ya hali waliokuwa nayo watu wa nchi ile.
Mkuu wa nchi au mfalme wa nchi, kwa sababu ya hali waliokuwa nayo watu wa nchi ile. Wamekula mavi ya njiwa,
Wamekula mavi ya njiwa, wamekula visivyolika.
wamekula visivyolika. Mungu siku ile akaleta majibu.
Mungu siku ile akaleta majibu.
Na kishindo kikasababisha chakula kuingia Samaria. Na maombi tutakayoyaomba, kishindo cha leo kitasababisha fedha zirudi kwako, chakula kiwepo nyumbani kwako, magonjwa yakimbie. Maana tutaomba kwa sababu Yesu yuko katikati yetu na anatuhurumia na angependa kutuhurumia. Nilikuwa nawaambia hapa, haijalishi hata kama maisha yatapanda, vitu vitakuwa na gharama kubwa, chakula kitakosekana mjini, bado Mungu anaweza kusababisha tukala tukashiba, na kicheko na shangwe na kelele za furaha zikarejea. Haijalishi watawala hawajali juu ya hali za watu, lakini Mungu anajali hali yako. Mungu anayaona maumivu yako. Mungu anaona uhitaji wako. Wanadamu wanaweza wakawa wanajidai wanakutumikia, lakini wanaangalia maslahi yao. Lakini Mungu haangalii maslahi yake, anaangalia maslahi yake. Haleluya. Hawa watu wa mjini kule Samaria wamejifungia kwa sababu ya njaa na hawana mtu wa kumwambia tuletee chakula. Wanakula maji ya mshamba. Sikiliza mwana wa Mungu. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo majira kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Haleluya. Huyu mtu wa Mungu Elisha, kwa nini alitoa tangazo? Aliwaambia wasikie neno la nani? Yesu alipomwambia yule mgonjwa aliyekuwa amelala kwenye godoro, alimwambia simama, inuka, uende, jitwike godoro lako, fanye. Sikieni neno la Bwana juu ya tatizo lako leo. Sikieni neno la Bwana juu ya matatizo yako leo. Haijalishi matatizo yako ni makubwa kiasi gani, utakaposikia neno la Bwana ukatii kila ambacho Mungu amesema. Yuko mtu mmoja alikuwa ni akida na aliwekwa kulinda langoni. Akabishana na mtu wa Mungu akamwambia, kama Mungu alikuwepo miaka yote tumeteseka kwa njaa, kwa nini lisingefanyika kabla ya njaa hii kutumaliza? Neno la Bwana likamwambia kupitia kinywa cha Elisha, utaona kwa macho, hutakula. Kama kuna watu wanaosomea hali yako, kama kuna watu wanaofedhuli hali yako na imani yako, wataona kwa macho, hawatakula. Wakati wewe unakula, wao wataona njaa, watakanyagwa na kufa. Ukiendelea mbele, baada ya maneno yale, ameshasema lisikieni neno la Bwana, unga mzuri utauzwa langoni pa Samaria majira haya, shairi itauzwa langoni pa mji majira haya. Akida anamwambia haiwezekani. Akamwambia utaona kwa macho wakati unga unaingia mjini. Na leo kuna watu watakuona haya ya wakati mambo yako yanawekwa vizuri. Aya ya. Nataka Mungu ajibu kwa kishindo. Nataka Bwana ajibu kwa kishindo matatizo yako. Tumechoka kuonewa, tumechoka kulala njaa, tumechoka kutekwa, tumechoka kudharauliwa kwa sababu ya imani tuliyoipokea ya mwana wa Mungu. Biblia inatuambia baada ya tangazo hilo, Angalia Mungu anavyosababisha, na atasababisha kwako pia. Watainuka wengine, watasababisha mambo yako. Aya ya ya ya. Watasababisha mambo yako yaliyokwama. Na wakati mwingine unawaza hata kumwacha Yesu ukimbie. Na watu wengi ambao wamemwacha Yesu wamekimbia Kahama ili wasionekane kama bado wapo wameanguka.
Wamejificha.
Lakini wale waliokaa langoni wakaendelea kula maji ya njiwa na wakasikia sauti ya neno la Bwana
kwamba mtakula leo.
Leo mtakula, mtashiba. Njaa leo mwisho. Matatizo yenu yaliyowafungisha milango ili muogope watu na waliokuwa na wacheka juu ya hali yenu kwamba Mungu amewapiga kwa njaa kwa sababu mmemtenda Mungu makosa.
Wakaendelea kukaa,
wakasubiri ujumbe. Na leo subiri ujumbe wa Bwana kwa ajili ya matatizo yako.
Watu wanne walikuwa nje ya lango.
Watu wanne walikuwa nje ya lango. Kuna watu walioko nje ya lango watakaosababisha wewe ule unywe, uvae, ambao hukuwatarajia. Maana Mungu husababisha visivyokuwepo vikawapo, kwa sababu Mungu anapenda kukuhurumia ili akutoe kwenye tatizo. Atatumia vitu visivyokuwepo, vitu vinavyodharauliwa, watu wasiokuwa na faida, wasiofaa,
wako nje ya lango. Pengine na wewe ndio mkono utakayesababisha familia yako iokoke ipone.
Sikiliza
tangazo ametoa mtu wa Mungu Elisha. Panapo majira kama haya, kesho unga mzuri unaingia mjini, chakula kinaingia mjini, shairi inaingia mjini,
mafuta yanaingia mjini, mavazi yanaingia mjini, fedha inaingia mjini, farasi wanaingia mjini.
Akili anasema haiwezekani. Unajua kuna watu ambao wanatumia akili zao.
Mambo ya Mungu hayahitaji kutumia akili zako, ni imani, kusikia sauti ya Bwana inasema nini juu ya tatizo lako.
Tatizo lako leo limeisha. Naamini limeisha.
Naamini limeisha.
Baadaye wakoma kama nabii aliwatuma tu, wakakaa pale wakaanza kusemezana, tunakaa hapa lango, watu wamejifungia wanakula maji ya njiwa, sisi hatuna hata maji ya njiwa, tutafia hapa. Wakashauriana. Unajua wakati mwingine ushauri mambo yanathibitika. Ndio maana palipo na ushauri mambo fanyaje? Huthibitika. Wakaanza,
twende kwa Washami, wakituua tufe, lakini wakituacha hai wakatupa chakula tukaishi, basi itakuwa heri kwetu.
Wakaamua kuondoka. Ngoja niwaulize, unajua wakoma wanavyotembea? Unajua wanavyotembea? Jua hawana miguu,
wana vikuku na mikono na vimacho vimefiafia. Wakati wanaazimia, Mungu anaanza kusema na watu walioko kambini kule kwa Washami. Washami kwenye kambi yao kumejaa vyakula,
wamefunga mafarasi yao na magari yao, vyakula vimejaa kwenye magari. Si unajua wanajeshi huwa wanakwenda na vyakula vyote na maji
na soda zipo na mvinyo upo, mikate imejaa, unga umejaa, shairi imejaa.
Mmoja akaoteshwa, mmoja akaoteshwa, akasema, nalikuwa nimelala nikaona mkate wa shairi unapiga hema moja la Washami, Yawezekana Bwana ametuweka mikononi mwa Israeli. Wakati wanatembea, Washami wakaanza kukimbia, wanaacha kambi zao, wanaacha farasi, wanaacha magari yao, wanaacha vyakula vyao. Wale wakoma walioamua, nataka nikuambie ufanye maamuzi sasa, utasababisha kishindo kwa adui zako waliozuia vitu vyako, waliokuhusuru maisha yako. Kuna vitu vimekuzunguka, kuna mambo yamekuzunguka, unahitaji kuchukua hatua, kutembea, kuyafuata maadui yako. Washami wamekimbia, wamekimbia, wameacha kila kitu. Hivi kwa akili yako ya kawaida, nabii wa Mungu anasema chakula kitapatikana jioni, mafuta mazuri yatapatikana jioni, shairi nzuri itapatikana jioni, mavazi mazuri yatapatikana jioni, na farasi na magari yatapatikana jioni. Unaweza ukaamini? Hakuna dalili yoyote. Anasema lisikieni neno la Bwana jioni ya leo, lisikie neno la Bwana. Haijalishi mazingira unayoyaona, haijalishi hali ya hewa unayoiangalia, fedha zitapatikana, chakula kitapatikana, madeni yako yatalipwa, kila unachodaiwa kitalipwa. Yuko Mungu anayesababisha visivyokuwepo vitakuwepo. Kwa akili yako ya kawaida inawezekana? Nabii wa Mungu anasema, alafu wanaokwenda ni wakoma, wako nje, hawajulikani kama ni watu kwa sababu wametengwa. Pengine na wewe umetengwa, na naamini siku hiyo walitakasika ukoma wao, maana hao walikuwa ni mlango wa kulisha ndugu zao, na wewe utakuwa mlango wa kulisha ndugu zako, maana umetengwa, umekataliwa, umeonekana si kitu, wakakufungia nje, maana mambo yako hayasomi wala usomeki wala una faida katikati ya jamii, lakini Mungu anaweza akakutumia ukaleta mabadiliko kwa ajili ya nchi. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, kwa akili za kawaida, hali yako na mazingira yako uliyopo sasa yawezekana ya kuoneshi kama unaweza ukafanikiwa kabisa. Inawezekana. Neno la Bwana likamjia Elisha kusema, sikieni neno la Bwana jioni ya leo, sikieni neno la Bwana linasema nini juu ya tatizo lako. Inawezekanaje mtu kama mimi Mwemezi nikasema neno alafu Mungu akatumia vitu vingine ambavyo hukudhani wewe? Inawezekana kwa akili yako ya kibinadamu? Inawezekana? Hapa mimi nazungumza, lakini kuna vitu vinafanyika. Hata kama uoni, kuna vitu vinafanyika kuleta suluhisho la matatizo yako. Sikieni neno la Bwana linasema nini juu ya tatizo lako. Wakati wanatembea kishindo, nataka leo kishindo, leo hapa kinini kinini. Wakati natembea kuna vitu vinafanyika. Wakati ninaamua kutembea kuna vitu vinafanyika. Hili ni swala la imani. Tunapomwamini Mungu hatuhitaji kuona kwa macho, tunasikia nini juu ya tatizo letu. Mungu amesema nini juu ya tatizo letu. Suluhisho ni kusikia neno la Bwana linasema nini juu ya ugonjwa wako, linasema nini juu ya matatizo yako, linasema nini juu ya tumbo la uzao wako, linasema nini. Watu wanataka waone, wanaangalia mazingira waliopo, wanasema hivi ni kweli inawezekana? Yesu alipomwambia yule mgonjwa waliyemshusha, Darini kwa kamba. Wale waliokuwepo waliamini. So walikuwa wanaona kama vitu vya utani tu. Na wengine wanasema anaigiza tu, wanaigiza hawa. Wanacheza kanyaboya ili si tuamini. Lakini nataka nikwambie kuna kishindo. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Tunaamua kusababisha mabadiliko kwenye nchi kuanzia hapa Kahama. Unaweza ukafikiri tunaomba hapa kwa ajili yetu, lakini kuna mabadiliko yatafanyika kwenye nchi hii. Sikiliza wana wa Mungu. Ngoja nikusomee. Pengine unaweza kusema Mwemezi anatutungia. Haya ni mambo yake anasema ili kutuaminisha tushangilie. Ule mstari wa 3. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma. Mimi nimekulia Shinyanga mwaka 79 nilikuwepo hapo. 79 Shinyanga pale mjini. Kulikuwepo na wakoma. Kahama hapa wakoma walikuwa wengi. Shinyanga palikuwa na wakoma wengi mpaka kikaanzishwa kituo cha wakoma Korandoto pale. Kwetu kulikuwepo na kituo cha wakoma wanaita siku Kagemu. Kwa hiyo nchi ilikuwa na vituo vya wakoma. Wanatengwa, wanawekwa kwenye makambi yao. Israeli waliwatoa nje ya mji. Maana hawa sio watu, wamenajisika. Hawahitaji kukaribiana na watu. Ni viumbe ambao hawatakiwi kuishi na jamii. Lakini Mungu alivitumia visivyofaa ili viweze kuleta manufaa. Yawezekana wewe hufai, lakini Mungu atakutumia kuleta manufaa. Leo sikiliza neno la nani? Sikiliza neno la Bwana ili kishindo kitokee. Ni lazima uamini Mungu anasema nini juu ya tatizo lako. Penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa. Kumbe na wao walikuwa wanaogopa njaa ya mjini, ndio maana waliamua kukaa nje ili chochote kitakachodondoka waokote. Na haki kudondoka. Sikiliza. Nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kilichowafukuza ni nini? Kilichowafukuza ni nini? Sio kishindo. Ni neno alilolisema mtu wa Mungu kwamba majira kama haya patakuwepo na nini? Patakuwepo na nini? Patakuwepo na chakula. Maana yake aliwaambia waamini sauti ya Mungu inasema nini juu ya hitaji lao. Mungu akawatumia Washami kukumbuka kwamba wana njaa na pale walipo sio salama, na wakienda mjini hakuna usalama, maanake kuna njaa, watakufa. Ni heri waamue waende kufuata maadui wa Israeli. Mungu akafanya miguu yao kuwa magari ya vita. Aya ya ya ya. Kwa hiyo kilichowatoa sio kishindo, ni Mungu aliposema kutumia kinywa cha mtu wa Mungu Elisha, miguu ya wakoma ikaota magurudumu ya vifaru, mizinga ikaanza kulia, kishindo kikatokea, maana Bwana amekwisha sema juu ya watu wake ili wale washibe. Aya ya ya ya. Wewe leo Mungu anataka kushangaze. Nataka mwezi huu kabla hujaisha Mungu aanze kufanya vitu vya kushangaza kwenye maisha yako.
Mungu ufanye yasiyokuwepo yakawepo. Yeye anaanzisha na akamilisha, atakamilisha mwezi huu. Kabla hujaisha lazima uwe umepata majibu yako. Aya. Atatumia kitu chochote, atatumia mtu yeyote, atatumia hata manyasi, atatumia hata maji ili tatizo lako liondoke. Na leo kishindo. Aya. Sikiliza mwana wa Mungu, yale maamuzi walioyafanya wakoma hawakuwa wao, ni sauti ya Mungu ilisema kupitia wao, na Mungu akawaamrisha waende. Sio kwa sababu ya njaa, sio kwa sababu ya maamuzi yao, ni Mungu amekwisha sema. Wakasikia sauti kule mjini, na akida akasikia akasema haiwezekani, kama Mungu alikuwepo kwa nini hakufanya haya? Na wakaambiwa utaona kwa macho utakula. Na wako watu wanaopinga, unakuja kuombewa, wanasema hivi kweli unaweza kupona? Hivi kweli huyo Mwemezi anaweza akakuponya? Anaongea ongea. Sisi tunasema kwa sauti ya Bwana, na nitasema kwa sauti ya mamlaka juu ya tatizo lako. Usiangalie mazingira uliyopo sasa, usiangalie hali yako uliyopo sasa, usiangalie watu wanasema nini sasa, usiangalie kelele za ulimwengu zinasema nini sasa, usiangalie siasa inasema nini. Watu wengi wanapenda kuangalia matokeo. Wanaangalia nini? Matokeo. Kwa mfano, nikisema utabeba mimba, unaanza kugusagusa. Hivi kweli naweza nikabeba mimba mimi? Nimejaa mafuta hivi. Eh? Hivi naweza nikapona? Eh? Hivi kweli? Unanyanyuka unasikia mgongo unalia, unasema basi nimeisha kuisha. Huyu mtu hajaniombea. Aya ya ya ya. Nataka Mungu akushangaze mwaka huu kabla hujaisha. Kabla mwaka huu haujaisha, kuna vitu Mungu atavisababisha vifanyike. Sikiliza. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Asubuhi nilikuwa nafundisha nikasema, wana wa Israeli kipindi cha Joshua, cha Josephat au Yehoshafat, walipokuwa wamezingirwa na wanajeshi wa mataifa matatu, Amoni, wa Moabu na wana wa Seiri. Wana mapanga, wana mamikuki, wana mishale, wana kila kitu. Israeli wamekaa ndani, wanafukuta, wanajikojolea, wanapupu. Bwana akamwambia Yehoshafat, hamtapigana vita ninyi. Mnachotakiwa kufanya, panga waimbaji waliojaa sifa vinywani mwao, panga wapiga zeze, kayamba na kila unachokielewa, matari, watangulie mbele ya jeshi la Bwana, waanze kuimba, waanze kumshukuru Bwana, wamwambie kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Wakati wakisifu na kutukuza jina la Mungu na uzuri wa Mungu, wale maadui wakashikiana wenyewe silaha, wakaanza kuuana wao kwa wao. Baada ya mambo hayo kutokea, Israeli walipoenda walishangaa kuona maiti zimetapakaa, wakashangaa nani aliyewaua. Kumbe ni zile sifa walizozipeleka mbele za Mungu, wakasifu wakatukuza. Aya ya ya ya, nataka nikuambie uanze kubadilika juu ya huyu Mungu ambaye
Amekuokoa, umuone kwa jinsi ya tofauti. Sio Mungu wa kanuni na taratibu, sio Mungu mwenye sheria, sio Mungu wa kawaida, ni Mungu wa tofauti anayefanya vitu ambavyo havipo vikawepo. Biblia inasema Bwana akawaweka waviziao. Hawa waviziao ni watu wa jinsi gani? Ni malaika wasioonekana wapigao kwa shoto. Wakati wao wanageuziana silaha, wanauana wao, Mungu anacheka akiwa kwenye kiti chake cha enzi, anaangalia maadui zako jinsi wanavyouana wenyewe. Ayayayaya! Sikiliza mwana wa Mungu, Mungu ninayekuhubiri sio Mungu wa kawaida, sio Mungu uliyemzoea, sio Mungu anayekaa kwenye mbao, kwenye miti, sio Mungu wa kwenye sinema na kuhubiri. Mungu anayeteremka hapa na atafanya kishindo kikubwa, ataingia kwenye miguu ya wakoma. Mungu mwenyewe anaweza akajibadilisha.
Sikiliza, wamekuambia uko hospitali kwamba unahudhuria sijui kliniki, wao wanakucheki cheki. Wewe nikwambie, achana na ujinga, achana na nini?
Wakikucheki maana yake wakakuhakiki, watakujaza sumu,
watakwambia
vitu ambavyo havipo.
Maanake
si wanataka pesa yako. Switi wa uongo anataka pesa yako.
Wakoma. Bwana akasema nao.
Bwana akawatuma, hawakwenda wenyewe. Kishindo kile kilikuwa sio cha wakoma, ni Mungu mwenyewe alijibadilisha akaingia ndani ya miguu ya wakoma ili ajulikane kwamba yeye ni Mungu awezaye kufanya mahali pasipowezeka kufanyika, awezaye kufanya njia mahali pasipokuwa na njia, awezaye kuleta chakula mahali ambapo hapana kitu.
Mungu, ngoja nikwambie, nimesema hivi, kuna mahali ambapo unahitaji kunyamaza,
Yaani unyamaze kama haupo. Watu wanataka compromise, kujipatanisha ili waweze kutoka kwenye matatizo na hali zao. Kaa kimya. Hata kukaa kimya ni vita.
Hao watu waliamua kimya.
Wanasikia mizinga, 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 wakasema Waisraeli wanakuja na Wamisri hao wamekodi jeshi, maanake hawa ni wachache.
Uliwahi kuona mtu anakimbia nyumba yake? Si
wengine wanaume wanakimbia nyumba zao, Washami ni Washami.
hao ni Unakimbia
mali yako, unakimbia duka, Washami.
Nafikiri walitumia hii kanuni kuwafukuza wanaume watoke waachie nyumba hii.
Haleluya! Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha. Sikiliza. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha
Washami kishindo cha mwendo wa magari. Umeona? Umeona?
Bwana alifanyaje? Bwana alifanyaje? Aliwasikilizisha kishindo cha mwendo wa magari. Yeye mwenyewe alijibadilisha akaingia kwenye miguu ya wakoma.
Hivi akili zake Mungu zinachunguzika?
Zinachunguzika. Hawawezi kukuelewa na hawatakuelewa. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mambo ya rohoni yanahitaji Roho Mungu. Ayayayaya.
Kama wewe ukienda na
kichwa lako na akili zako hizo, unatarajia Mungu akujibu kwa akili hizo,
utakuwa masoma.
Haleluya. Kwetu kuna viazi vinaota kule juu,
huko hamna. Nyie huko hamna chakula cha kutosha. Sisi kwetu kuna kila chakula.
Kuna viazi vinaotea juu vinaitwa masoma. Sasa vichwa vya masoma
Na hicho kikipanda chini kinaota kiazi pia. Uliwahi kuona hiyo? Ukipanda kile kiazi ardhini kinazaa kiazi kingine, na kule juu kinaota kiazi kingine. Uliwahi kuona hiyo?
Mungu akiamua kukufanyia maajabu atafanya,
ili mradi usikie sauti yake inasema nini
juu ya jambo lako. Na leo juu ya jambo lako kiko kishindo kitakachosababisha jambo lako litokee. Ninaamini leo hautaamini, hautaamini kabisa,
Hautaamini. Nataka nikwambie, hautaamini
kile kitakachotokea.
Nataka sasa usikie sauti ya Mungu inasema nini juu ya tatizo lako, na ninasema na tatizo lako, Bwana atasikiliza hilo tatizo lako kishindo. Mwendo wa magari, farasi na magurudumu yanayolia.
Unasikia malori yanayopita. Sikiliza, sikiliza wana wa Mungu.
Na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaachia wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado,
wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao
vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Haleluya! Ukisoma Biblia inasema utakapokuwa umemgeuka Mungu ukawa kinyume na Mungu, utakimbia pasipo kufukuzwa na adui yako,
na utawaonyesha maadui zako maongo yako.
Hiyo ni aibu kwa mtu aliyeokoka. Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Ukishakuwa mpya, unaenenda katika upya wa uzima, unafanya mambo mapya, na Mungu anaenda kufanya mambo mapya, sio yale ya zamani. Ndio maana Mungu aliamua kuwafagia,
akawasikilizisha chini. Imani ya mtu wa Mungu Elisha, maana Mungu alisema na Elisha ili kuwaaminisha watu wa Samaria, lakini akida akabishana na mtu wa Mungu. Na wako watu wanaobishana na hali yako,
wako watu wanaopinga
hata imani ulionayo sasa,
wako watu wanaosema unapoteza muda, wako watu ambao wanasema unapoteza fedha yako, wako watu ambao wanasema wewe
utakuja kufanikiwa wewe. Subiri Mungu awasikilizishe kishindo.
Hao ndio watakaogeuka kuwa Wasamaria wako, hao ndio watakaogeuka kuwa wafadhili na washitiri wako. Hao ndio watakao kuonyesha miradi yako, njia gani walifanikiwa. Watakuonyesha kila kitu na siri zao watazimwaga. Hata kabla hujasema, wao wataanza kukuambia, na Mungu atakufunulia kupitia mafunuo ya ndoto.
Mungu atakuonyesha. Elisha ameshaonyeshwa kwamba mjini chakula kipo. Mimi nimewaambia mvua itanyesha na mtapanda mpunga wenu, wala msihofu.
Shida ya walokole hata humu,
Huyu baba Mungu, kuna mvua, kuna mvua. Hivyo unaona kweli kuna mvua. Tunasikia baridi, mvua ina hamna, inaenda hamna, hamna. Huyu ametudanganya, tumepoteza nguvu zetu, tumepoteza pesa zetu. Hamna. Subiri Mungu atakachokifanya. Mtapigwa bao, mtapigwa bao mpaka mshangae.
Usikubali kupigwa bao. Sikiza sauti ya Bwana inasema nini.
Mvua itanyesha, watu watalima, watu watavuna.
Sisi sio watu wa kusitasita juu ya kila ambacho Mungu amesema. Tukisikia tunafanya. Haijalishi mazingira yanasema nini, haijalishi anga linasema nini. Sisi hatuangalii anga wala hatuangalii mazingira, tunasikia kile Mungu amesema.
Sikiliza. Kwa hiyo wakaondoka, wakakimbia, wakawaachia maadui zao vyakula,
wakawaachia maadui zao farasi na magari. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala wakanywa. Kwa mara ya kwanza
njaa imewapiga, hawajui wataishije, lakini walipofika kwenye mwisho wa kituo, wakaingia kwenye hema moja, wakala wakanywa.
Yaani hapo Mungu anawafanyia trailer. Mnasikiaga trailer ya sinema?
Nataka Mungu akufanyie trailer. Mungu akufanyie trailer.
Mungu atakufanyia kitu mpaka utashangaa. Nakwambia hivi, Mungu atakufanyia vitu mpaka utashangaa. Sikuaminishi ili uniamini mimi.
Nataka Mungu mwenyewe afanye kama alivyofanya kupitia wakoma. Mungu atafanya
na zaidi amekwisha fanya.
Sikiliza.
Wakala wakanywa.
Wakachukua fedha. Kwanza wamekutana na chakula, wamekutana na vinywaji, wakaanza kunywa, wakaanza kula. Nafikiri walipiga sana mvinyo siku hiyo, walilewa sana.
Baadaye wakaanza kuona fedha, wakachukua na nini,
kila mtu anajaza kiasi chake, unga, michele, shairi. Mwisho akaambiana, tusije tukawa huu sio mtego, huu sio mtego. Na wewe ungekuta vitu kama hivyo, unajua umenitega. Alafu hujajiuliza wakati unakula, ukujua kama vimewekwa sumu, lakini ulianza kulamba. Haleluya. Wakaambiana, kwa nini tumekula hapa tukashiba? Ndugu zetu kule, kuna watu watakukumbuka
kupitia maombi haya. Kuna watu watakukumbuka kwamba na wewe uko mjini unahitaji. Kuna mtu atakukumbuka, kuna watu watakukumbuka kwamba kuna watu wako mjini wana shida kama sisi, lakini kwa sababu tumepata, twende tukatoe taarifa.
Wakoma miguu imeishaota tayari, maana ulikuwa ni mwendo mrefu,
walichukua muda mchache kwenda kupeleka taarifa. Na mfalme aliposikia taarifa hizo, akatuma watu wachache kwenda kupeleleza.
Na walipofika wakawakuta wakoma
wameshiba, wamenenepa, wana fedha, mifedha imejaa kwenye mifuko.
Wakarudi wakamwambia mfalme, leta majeshi huku tukombe vitu hapa. Watu wakae.
Majira yale aliyosema mtu wa Mungu Elisha, chakula kinaingia mjini, kula mavi ya njiwa mwisho, kunywa takataka mwisho, chakula kinaingia mjini. Leo maisha yako ya dhiki uliyoyaishi mwaka jana, mwaka huu wa kutiwa nguvu hutayaishi tena.
Mungu anaenda kubadilisha historia. Unataka historia yako ibadilike?
Sikia neno la Bwana
anasema nini juu ya tatizo lako? Sikiliza. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema,
na sisi tunanyamaza.
Mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Haleluya. Leo ni siku ya habari njema. Leo ni siku ya nini? Ya habari njema. Inakwambia hivi, tatizo lako limeisha. Tatizo lako limefanyaje? Ugonjwa wako umefanyaje? Shida na matatizo uliyoyabeba miaka yote toka umeokoka unayo, yameisha. Yamefanyaje? Yameisha. Mimi ndio mkoma, ninawaletea habari njema kwamba mimi nimekwisha kula, nimeshiba. Sasa nakuambia habari njema kwamba leo matatizo yako yameisha. Wangapi wamelisikia neno la Bwana kama lilivyosema? Wangapi leo washikizisha Washami huko? Washami huko waliko, Washami huko waliko. Kishindo kinaenda kuwasikizisha. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini kuanzia sasa chakula, fedha, kila takataka unazotaka, maana naziita takataka. Yesu anasema pamoja na udhia, yaani utapewa na kumwagika pamoja na udhia, yaani upate mpaka uwe unashangaa. Nakwambia maombi haya sio mchezo. Labda kama uamini kama yule akida, kama uamini kama yule mfalme wa Samaria, lakini kama unaamini itaenda kuwa. Hutakaukiwa, hutaishiwa. Malengo, mipango yako, maono yako yatatimia, ndoto zako zitatimia, na kila ulichoazimia kukifanya kitakamilishwa, kitakuwa. Nasema utathibitika katika kila neno, na kila utakachoazimia kukifanya kitakuwa. Watu hapa mna vitu vyenu mnataka vitimie, ndoto zenu zinatakiwa zitimie. Mumuone Mungu siku moja, msimame hapa unashangilia mpaka watu wanauliza, huko katika kambi ya Waebrania nini kilichotokea? Hapo kwenye nyumba yako nini kilichotokea? Watu washangae. Watu washangae. Kanisa hili linaenda kuwa na matajiri wakubwa. Mimi nasema hii ni mara ngapi nasema toka tukiwa kule. Yaani mtakuwa mnafanya biashara hapa mjini mpaka watu wanawashangaa. Wanaouza mchele huko mashineni, wanaouza furniture, wanaouza maduka ya nguo, wanaouza viwanda, wenye viwanda. Kanisa hili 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 watu washangae. Na Mungu anataka awapagawishe. Unajua kupagawa sio kuvua nguo. Yaani unajaa furaha iliyopitiliza mpaka watu wanashangaa. Waseme katika kambi ya Waebrania nini kilichotokea? Kwenye nyumba yako watakaposikia sifa, mwenye nyumba anasema nyamaza, mnatupigia kelele, wewe paza sauti. Na uzuri sasa Mungu akifanya anamhamisha kwenye nyumba na kuachia, sema wewe kaa hapo, utakuwa unakusanya kodi wewe mwenyewe. Unaamini uamini? Utawekwa juu ya vitu vingi. Utawekwa juu ya vitu vingi. Utasimamia vitu vingi. Ili mradi uwe mwaminifu. Sikia neno la Bwana linasema nini. Wangapi wamesikia neno la Bwana? Kwamba majira kama haya chakula kinaingia, fedha zinaingia, mavazi yanaingia, farasi wanaingia. Waliokuwa wanakaribia kufa kwa sababu ya njaa, afya zinarudi, uzima unarudi, kila kitu kinarejeshwa. Naenda kuomba. Mtakatifu.
Mungu uliyeumba mbingu na nchi, ninasifu uzuri wa utakatifu wako, ninalisifu jina lako takatifu, nalitukuza jina lako takatifu, jina la ajabu, jina lenye nguvu na uweza ulilompa Yesu, alafu akatupa sisi, na tunalitumia jina hilo kwa ajili ya kufukuza maadui walioko karibu yetu, kusababisha vitu vilivyokuwa vimetukimbia, vitu vilivyokuwa vimeibiwa, vitu vilivyokuwa vimefichwa, vitu vilivyokuwa vimezuiwa virudi kwetu. Kwa jina lako waliotung'ong'a, waliotusema Mungu wao yuko wapi, leo katika kambi ya Waebrania waseme leo Mungu amewatendea makuu. Mungu tutendee makuu na ulitendee kanisa lako makuu, sawa sawa na neno la mtumishi wako alilonena kwenye madhabahu hii. Walio na njaa wakapate shibe, walio na uhitaji wa fedha wakapate fedha, walio na uhitaji wa mali wakapate mali, walio na uhitaji wa kuoa na kuolewa wakaolewa na kuoa, walio na uhitaji wa kuzaa na kunyonyesha wakazae na kunyonyesha, walio na uhitaji wa watoto wao kusoma Januari waingie sekondari. Asiwepo mtoto atakayerudishwa shule, asiwepo mtoto atakayekaa nyumbani kwa sababu amekosa ada. Baba, ninakuamini na jina lako nimewapa, na waliamini jina lako, wameliamini jina lako na wameliamini katika uponyaji, liwape sawasawa na jinsi wanavyohitaji. Jioni ya leo, yeyote aliye mgonjwa, kwa jina hilo ulionipa nikawapa, ili nifukuze magonjwa yaliyoko ndani yao, lifukuze mashida na tabu walizonazo, lifukuze changamoto walizonazo, lifukuze majaribu walionayo, lifukuze matatizo walionayo. Jina hilo ni neno lako, na kwa kuwa neno lako wamelisikia na wameliamini, likasababishe nyumba zao kelele za furaha na shangwe, badala ya vilio, badala ya misiba, badala ya magonjwa, uzima ukatamalaki. Natamka uzima juu ya watu hawa, natamka uzima juu ya watu hao, natamka kishindo cha kufukuza maadui wako waliokuonea. Jioni ya leo, mahali popote walikokaa maadui zako katika kambi yao, mahali kokote waliojipanga katika malago, mahali popote walipojipanga na silaha zao, waanze kukimbia na kutawanyika, maana watasikia kishindo. Kishindo kikubwa, kishindo kikubwa kiwapelekee upepo wa kisulisuli ukaangushe maboma yao, ukaangushe makambi yao, ukaangushe yote yule aliyesimama kinyume chako na akampinga Mungu huyu ninayekuhubiri habari zake na neno lake. Upepo wa kisulisuli kutoka mashariki, upepo wa mashariki, upepo wa mashariki, upepo wa mashariki, kisulisuli, kishindo, kishindo, kishindo cha mwendo wa magari, mwendo wa farasi, kikasababisha vitu vyako kurudi, kurejeshwa, kupatikana, afya yako kurudishwa, afya yako kupatikana. Waliokuwa wamekaribia kufa sasa natamka uzima wafufuliwe, uzima juu yao, uzima juu ya viungo vyao, uzima juu ya roho zao, uzima juu ya afya zao, uzima juu ya nyumba zao, uzima juu ya biashara zao, uzima